Yes, bana mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unaendelea kufuatilia habari zetu mbalimbali ambazo tunaweka hapa kupitia Biomedia Channel, kwambie karibu sana. Ni katika mwendelezo wa story na gumzo kubwa kabisa kuhusiana na ugomvi wa mwanadada Wema Sepetu lakini pia Lulu Diva. Leo ndio tuko na mwendelezo ambako sasa ugomvi wa Wema pamoja na Lulu umeweza kufika pabaya, watoleana maneno machafu, siri yafichuka, wanagombania mabwana. Karibu sana tuliangazie hili kwa undani kabisa, ikiwa ni ugomvi ambao tumeuona ukiendelea toka wiki kadhaa zilizopita kwa wasanii wa Bongo Movie Wema Sepetu lakini pia Lulu Diva. Sasa ugomvi huu unafika pabaya na kila mmoja anatema nyongo kivyake. Wameweza kuzungumza kwenye kati tofauti wasanii hawa, ambako wameweza kusema ni bora urafiki wao usirudi tena, kwani wamechoka kuishi kiunafiki. Hawa hapa wanafunguka nami nitakuwa na nukuu mmoja baada ya mwingine. Tunaanza na Wema Sepetu. Katika nukuu yake anasema, nimechoka kuficha ficha ukweli kwamba mimi na Diva tumegombana. Unajua, unafiki mimi siuwezi, na mficha maradhi kifo umuumbua. Haiwezekani kitu kinikere halafu nionyeshe niko sawa. Ukweli siko sawa na Diva, na naona sasa na saa hii imefika mwisho, maana kuishi na rafiki ambaye yuko karibu sana na adui yako, unafiki huo siwezi. Mimi na Whozu tumegombana, halafu Diva ndio amezidi kuwa karibu naye. Sikatai kama wasiongee, ila kuna baadhi ya vitu inatakiwa awe naye mbali, lakini yeye ndio amekuwa karibu sana kupitiliza, tofauti na mwanzo. Sasa hiyo ni nini kama sio unafiki? Si ni bora nikae mbali na huyo mtu, maana sioni urafiki wetu kama ni mwema. Ila nashukuru nimejifunza kitu na sitarudia tena kuwa kama hiki kilichotokea. Ni mwanadada Wema Sepetu nikimnukuu wa kwanza kabisa katika kutema nyongo kivyake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na Lulu Diva. Lakini tunaangazia Lulu Diva naye ameweza kuzungumza vipi, na nukuu moja kwa moja anasema, aisee, mimi nimechoka na urafiki huu na siuwezi tena. Yaani mtu akigombana na mtu basi na mimi nigombane naye huyo mtu kisa urafiki? Hapana, kwa kweli nimechoka kugombana na watu bila sababu au kununiana na watu bila sababu. Hii imefika mwisho, ni bora kila mmoja afanye mambo yake tu, aliweza kusema Lulu Diva. Lakini hata hivyo, Lulu kwenye akaunti yake ya Instagram juzi ameandika ujumbe kuhusu ugomvi wake huu na Wema baada ya madai kwamba Lulu Diva anamzungumzia Wema na kuanza uhusiano na Whozu ambaye huyu alikuwa ni wa Wema Sepetu. Aliandika, Whozu ni mwanamuziki kama mimi na zaidi ya yote ni rafiki niliyefahamiana naye siku nyingi kabla ya yeye kuwa katika uhusiano na rafiki yangu Wema Sepetu. Sasa kwa bahati nzuri rafiki zangu hao wawili walianza uhusiano, nikafurahi sana. Bahati mbaya katika kutofautiana kwao, ikiwa ni kawaida kwenye uhusiano, basi kila mmoja ni kama alitaka ni upande wake, na mimi sikufanya hivyo kwa wote wawili kwa sababu wote ni marafiki zangu. Lakini tuangalie sasa kile ambacho kiliweza kutokea kwa mara ya mwisho. Mimi nilikuwa katika kupishana na rafiki yangu Wema Sepetu, na katika wakati huo nadhani hakuwa sawa sana na mpenzi wake Whozu. Nafikiri rafiki huyu alitarajia mimi na Whozu hatutakuwa katika maelewano kwa sababu ya kwake. Kwa ufupi, mimi na Whozu hatukuwahi kama kuwa na uhusiano kamwe au jambo lolote la kimapenzi. Urafiki huu haukuja baada ya uhusiano wake, hivyo hauwezi kufa kwa sababu zinazohusiana na hilo la uhusiano wake. Labda kama Whozu angekuwa amefanya jambo baya kama kumpiga mtu au lingine la kiunyanyasaji. Katika nukuu ya kuendelea kumnukuu Lulu Diva anasema, mimi na aliyekuwa rafiki yangu Wema tulipishana kwa sababu ya mambo mengine kabisa ambayo sioni haja ya kueleza mtandaoni. Hata hili nimelazimika tu kwa sababu naona jina langu linashambuliwa sana. Hili la Whozu naona kama ni kunitafutia tu baya mbele ya jamii, kama inavyosema kwamba ukitaka kumuua mbwa unampa jina baya. So mwisho urafiki unaweza kufa, lakini usio mwanzo wa uadui. Kila mtu aendelee na maisha yake bila sisi kutafutiana ubaya, aliandika bibie Lulu Diva na kutamatisha kama inavyosikika. Sasa tujikumbushe kidogo, Wema na Diva hii sio mara ya kwanza kugombana, na wamekuwa marafiki wa muda mrefu sana, na urafiki wao pia wamekuwa wakigombana, walikuwa ni wanagombana kwa siri na inakuwa ngumu kukubali kwa watu kuwa wamegombana, baadaye wanamaliza tofauti zao kimya kimya.
Na mara nyingi pia ugomvi wao huo ulihusishwa na madai ya usaliti kuwa Diva anamzunguka Wema na kutoka kimapenzi na Whozu. Lakini licha ya Wema na Diva urafiki wao mara kadhaa huingia kwenye ugomvi kama ilivyo kawaida kwa marafiki wengine wa kike, ila kwa sasa hivi kiukweli, imekuwa ni tofauti kidogo baada ya Diva kuamua kuandika ujumbe huu hadharani, na Wema ukimuuliza naye anaweka wazi pia kuwa amegombana, ila chanzo hasa wanakijua wao wenyewe. Lakini hata hivyo pia waliowahi kuwa marafiki wa Wema kabla ya Diva, wakiwamo mastaa wenzie, urafiki wao uliposambaratika, wengi wao walidai kwamba Wema akitofautiana na mtu anataka na wewe umnunie huyo mtu hata kama huna ugomvi naye, kitu ambacho hawakubaliani nacho walio wengi. Mtazamaji wa Bio Media, simulizi iko hivyo. Ukiwa na la kuzungumza, basi unaweza kujumuika nasi moja kwa moja kupitia comment section, tukaona hili limekaa vipi kwa kuandika maoni yako. Uwe na wakati mwema. Bye bye.